One last goodbye. One last goodbye. Under this moonlit sky, you and me, we tried and tried, but some hearts were meant to fly. So here's to one last goodbye. Radio's humming, playing our song, a bittersweet tune.
Bwana asifiwe sana. Karibuni sana katika jina la Yesu. Naitwa Pastor David Mwangi. Nashukuru Bwana ni kwa sababu yenu hata kututazama katika program hii. Niko hapa na familia yangu na ndugu zangu na dada zangu ambaye tumekuwa katika mwili wa Kristo. Na pande huu nina msichana wangu wa kwanza, my firstborn, ambaye anaitwa Abigail. Niko na mke wangu Susan. Tuko na Debbie ambaye ni last born. Kuna msichana katikati ya Abigail na Debbie ambaye hakupatikana leo, kulikuwa na shughuli fulani, kwa hivyo hakupatikana. Siku ya leo tumekuja hapa ni kwa sababu mnajua ya kwamba kwa muda wa mwezi mmoja tumekuwa na mambo ambao yamekuwa changamoto katika familia yetu. Kwa mwezi mmoja tumepoteza wazazi wetu wawili, mama zetu, na kwa sababu ya hayo tukaonelea ni vizuri siku ya leo tuje kwenu, tuwe na wakati wa kuwashukuru na kunena pamoja nanyi. Ni kwa sababu katika hayo mambo yote tumepitia, mmekuwa ngome, mmekuwa wafariji, mmekuwa nguvu zetu, na pia mmekuwa tegemeo letu. Kwa hivyo siku ya leo tukaonelea ni vizuri tuje kwenu ili tupate kuelezea ni nini kwa inafanyika, kwa sababu najua watu wengi hawajapata kuelewa ni nini kilikuwa kinaendelea kwa ukamilifu. Nianze na kusema kwamba tarehe 18 mwezi wa 3 my mama alinipigia simu. Na aliponipigia simu akanielezea kwamba angetaka nikusanye familia yake, vijana wake, wasichana wake na watoto wao. Angetaka kuwa na mkutano na wao pamoja na baba yangu. Na kwa sababu ilikuwa tu kama mwezi mmoja, nikamwambia yawezekana pengine itakuwa ngumu, kwa sababu aliniambia angetaka kukutana na wao tarehe 21. Nikamwambia sasa naona itakuwa ngumu kwa sababu kukusanya wale watu wote, watoto kama 6 na familia zao itakuwa ngumu. Kwa hivyo nikamwelezea mimi na dada zangu wawili tutakutana na tutakuja nyumbani. Kwa hivyo tukapanga hivyo. Lakini kabla ya hayo akanielezea, akaniuliza swali ambalo lilikuwa pengine lilinipa changamoto sana. Aliniuliza, in case of death, in case kuna mauti ama kupatikana mauti, je, uko tayari ama umejitayarishaje? Nikamuuliza swali, mbona umeniuliza hilo swali mama? Akaniambia, ninakuambia hivyo ni kwa sababu najua ya kwamba mzigo utaweza kuwa katika mabega yako. Kwa hivyo nikamwambia, kwani kuna mtu mgonjwa? Hapana. Kwa hivyo hiyo kitu tukamalizia hapo na tukaendelea. Nikamwambia nitakuja tarehe 21 mwezi wa 4. Kwa hivyo tarehe 10 alipokuwa akiandaa maandalizi ni kwa sababu ya tarehe 21 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 4 alikuwa akiandaa, na moja maandalizi yake ni kukata mti. Alikata mti hapo nyumbani ili apazuliwe kuni ambazo zitatumika katika maandalizi ya mkutano ambao alikuwa ametuita. Na katika wakati alikatiwa ule mti, mti ukaanguka na ukalalia miti mingine.
Na ulipolalia wakaanza kujaribu kukata vile wataukata huku chini ili uanguke chini. Na katika hiyo taharakati mama akajikuta ndani, na moja ya branch ya ule mti ikamdunga katika utosi wake, kichwani hapa katika utosi. Haikuonekana kama ni jambo kubwa, lakini alipelekwa hospitalini. Kutoka hospitalini akapelekwa na ambulance Nyahururu Level 5. Alipopelekwa pale akapigwa scan, na hapo ndio waliona kwamba amedungwa sana na damu imechanganyika na ubongo. Kwa sababu ya hayo wakasema lazima afanye operation ya dharura. Hiyo ni tarehe 10 Thursday, mwezi wa 4. Kwa hivyo usiku ule akafanywa operation usiku, na siku ya tarehe 11 mwezi wa 4 ndio nikaondoka kutoka hapa Ruiru nikaenda nyumbani. Kwa hivyo nikamkuta pale akiwa katika oxygen, na alipokuwa katika oxygen, nikawa pale ninaona kwamba ijapokuwa hatujiongea, lakini bado ulikuwa unaona anajisikia, kuna mambo fulani ungeona akifanya. Kwa hivyo tukatulia pale mpaka jioni, na jioni pale nilikuwa na mchungaji Reverend Harun ambaye ni wa Full Gospel Churches, na tukiwa pale tukawa tumemuita daktari ambaye ni wa moja wa kanisa la Full Gospel, na pia akakuja, tukataka kujua opinion yake, na vile vile akatuambia kama vile daktari amesema tutulie tugoje. Siku ya Saturday nikakuja hospitalini tarehe 12 mwezi wa 4. Kwa hivyo nilipokuja nikaingia, na hata nikiingia kwa mlango nikaona mam najaribu kuinua mkono. Kwa hivyo nikajua sign ni kusema kwamba mambo ni mazuri, lakini nilipomkaribia pale nilikaa tu naye dakika 20 tu, lakini baada ya dakika 20 mama alipumzika tu, hivyo tu alitulia na akapumzika. Hivyo alipopumzika, mimi nilijua, nilikuwa na my cousin pale, nilipata kuelewa, na baadaye nikamuita daktari aliyeniambia kwamba tayari amepumzika. Kwa hivyo Saturday ni kama tu alinigojea, kwa sababu nilipoingia hatukukaa na yeye zaidi ya dakika 20, mama akapumzika. Hilo jambo halikuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu kumpoteza mzazi wako, mimi nilihisi ni kama nimekuwa trapped kwa nyumba kubwa sana ya ghorofa, pengine ninajaribu kulilia niokolewe. Nilijihisi ni kama msingi wangu umetingizwa na njia kubwa. Na katika hayo nikaambia daktari, wacha niruhusu nikae hapa na mam kidogo, nitulie kidogo na yeye, alafu baadaye mtamuondoa. Kaniambia ni sawa. Hivyo nikakaa na yeye karibu lisari moja ama zaidi ya lisari moja nikiwa tu pale. Sasa nikawa na wakati mzuri wa kuongea na yeye na kumwambia ni sawa mama, umeondoka. Nimesikia yale ulikuwa unataka na mambo kama hayo. Baada ya kutulia kidogo ndio akaondolewa. Sasa ikawa ni ile inaitwa facing the reality, na ilikuwa kama saa 8, saa 9 hivi ni kuondoka sasa kujaribu kuambia ndugu zangu na dada zangu kile ambacho kilifanyika, na hii kuwa jambo ambalo ni rahisi sana hata kidogo. Ni uchungu mkubwa, kwa sababu wengi walikuwa wananipigia simu, hata nikiingia ninawaambia nimemkuta anaendelea vizuri, nimeona amenyosha mkono, mambo ni mazuri. Kusikia tu tena hayuko haikuwa rahisi. Kwa hivyo nikawa pale, nikawa nimejikuta nimechanganyikiwa, sijui nirudi Ruiru, sijui nirudi nyumbani Nyahururu, sijui nikae. Lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa ngumu sana, lakini nashukuru Bwana kwa sababu tukiwa pale, pia jambo lingine lilikuwa linatusumbua sana ni kwa sababu katika hiyo operation ilifanywa, walisema kwamba hiyo operation peke yake ilikuwa na bill ya 336,000, 336,000. Hizo ndio pesa za operation ambao walifanya. Kwa hivyo hayo mambo yote ako na bill, amekufanyika hivyo, yako katika kichwani mwangu, kama vile mama alisema ya kwamba ule mzigo utakuwa katika mabega yako. Nilihisi ule mzigo, lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu katika hayo mambo yote nilijitia nguvu. Tulikuwa na my cousin pale, na baada ya kujitia nguvu, dada moja ambaye alikuwa anafanya kazi hapo na SHA, na namshukuru sana, namshukuru sana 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 sana. Ni dada ambaye anafanya kazi katika ofisi ya SHA hapo Nyahururu. Alikuja pale kwa hospitali, na alipojua mama amekufa, alienda akatushukulia bill na akakuja hapo, alikuwa ametuambia tulipe mwaka moja SHA. Hatukuwa tunaona kama itaweza fanya kazi, lakini akatuhimiza, akatu encourage. Alikuwa wa baraka sana, na nashukuru kwa sababu baada ya masaa machache SHA iliniandikia na ikaniambia kwamba imelipa bill yote ya mam 336,000, 336,000. Hizo pesa zililipwa within 4 hours, nilikuwa nimelipiwa hiyo bill. Hivyo ni kwenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, kufika nyumbani, nashukuru sana kanisa la Full Gospel kwa sababu hilo jambo lilipojulikana tu lilitembea kwa upesi mkubwa sana, na kanisa lote la Full Gospel wakajua katika branch zote. Na nikifika nyumbani nilikuta mamia ya watu wakiwa wako nyumbani, na mpango ukaendelea. Siku ya Jumapili, namshukuru sana mchungaji Harun ambaye ni Reverend Harun ambaye amekuwa pila kubwa sana katika hayo mambo yote. Reverend, Mungu akubariki sana kwa sababu sio tu mshirika wako bali ulisimama na ukawa msaada mkubwa sana. Asubuhi ile alikuja very early in the morning na akaniambia hata kama kumefanyika ni nataka tupange siku ya mazishi, kwa sababu mama alikufa wakati ambao tulikuwa tunakaribia Easter. Kwa hivyo tulijua kwamba ni wiki ambayo itakuwa na changamoto nyingi na watu wengi watakuwa katika conference. Na mama alikuwa anajulikana sana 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 sana, alikuwa mwinjilisti. Kwa hivyo akaniambia lazima tupange siku ile ya Sunday ili watu wote watangaziwe katika kanisa la Full Gospel siku ni gani. Tukapanga siku ya Saturday na tukaanza mpangilio. Siku ya Monday nikaenda mochari ikiwa na my cousin Lecho, tukachukua na pia Reverend akatembea nasi, tukachukua mwili tukaupeleka St. Benedict, tukautoa katika public mortuary, na wiki mzima Reverend hukuniacha, ukawa nami, ukanishika mkono, ukanipeleka kwa watu ambao very reliable people ambao walipata kunisaidia sana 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 katika mambo ya mipangilio, magari ambao ni nzuri, watu ambao watashughulika na eulogy na vitu kama hizo. Kwa hivyo ukasimama nasi, na katika mpangilio nilipanga mambo mawili. Jambo la kwanza nilipanga mazishi, nilikuwa napanga mazishi na at the same time nilikuwa ninapanga mkutano ambao ni wa 21st. Kwa sababu kama vile nilianza na kusema, mama aliniambia kwamba angetaka kukutana na familia yake, na nikamwambia pengine haitakuwa rahisi. But this time wale familia sasa wako pale. Kwa hivyo nikawaambia tarehe 21, baada ya kusika mam 19. In fact tulisika mam 19th, tulikaa tu Sunday 20th, siku yake ikawa ni 21st. Kwa hivyo yale maandalizi yote alikuwa akipanga, alikuwa akipanga kwa sababu ndani yake ni kama alikuwa amehisi ya kwamba wakati wa kufika wa kuondoka umefika. Ijapokuwa pengine hakuwa na ile interpretation, lakini yale maneno alikuwa amenipea na kunielezea vizuri na matukio atakayotukia ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba ndani yake alihisi ya kwamba wakati wake wa kuondoka umefika. Kwa hivyo tarehe 21 nikakutana na ndugu zangu na dada zangu, nikakutana na my aunties, yule amebaki, nikakutana na my mom ambaye amebaki katika nyumba ya familia ya baba yangu, na tukawa na mkutano mzuri sana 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 sana. Kwa hivyo siku ya 19th tukawa na mazishi yalikuwa makubwa sana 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 sana, na kama vile nimesema, my mom amekuwa mwinjilisti, my mom amekuwa kiongozi, na my mom kwa miaka yangu ambayo nimemjua, nimemjua kama mtu ambaye alijaa moto wa Mungu ndani yake. She was a flame of fire. Mahali popote alipoenda alisababisha mabadiliko makubwa sana ya Injili. Nakumbuka wakati my mom, kwa sababu alikuwa na shida ya mguu, alipata accident, that is 26 years ago. Nilipompeleka hospitali, moja ya mambo niliambia Mungu, nilisimamisha mbele ya Mungu ni kwamba ninamjua ni mwinjilisti na anatumia miguu yake kuhubiri Injili. Kwa hivyo nikaambia Mungu condition ya kwamba ningetaka kuona akitembea na miguu. Na kwa ukweli mama alikuwa anatembea na miguu yake. Kwa hivyo haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana, ilikuwa uchungu mkubwa, lakini nashukuru Bwana ni kwa sababu Mungu alinipa neema kubwa pamoja na jamii yangu, my immediate family na my brothers and sisters. Na hatukuwa na nguvu tu kwa sababu tulikuwa na nguvu. Tulipata nguvu ni kwa sababu Mungu aliwatumia nyinyi kusimama nasi. Nianze na kanisa la Full Gospel kama vile nilisema mahali mama alikuwa akikaa, alikuwa akishiriki. Na nakumbuka mabishopu niliona kama bishops wamekuja. Nakumbuka Bishop Muchai kutoka Nyandarua North. Na ningekushukuru sana Bishop Muchai kwa sababu uliposikia, ijapokuwa tulikuwa mkutano ilikuwa inaendelea Pasaka, lakini ulikuja nyumbani. Ukakuja nyumbani all the way from Nyandarua ukiwa na mke wako, na katika ule mkutano ukapata kuelezea vile ambavyo mam alikuhubiria ukiwa mlevi 40 years ago, akakuhubiria ukiwa mlevi, ukaokoka, akakuombea ukaokoka, vile ulituambia, vile ulitapika, na mimi ni mshuhuda kwa sababu nilijua hayo, na vile ambavyo alikushika mkono akakupeleka kanisani, na siku ya leo wewe ni askofu. Kwa hivyo hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanatutia moyo sana. Pia Bishop Saitote ambaye ni bishop katika Laikipia East, pia ulitukumbusha vile ambavyo mam alipata kusimama wakati ambao kanisa lilikuwa linapitia shaking kubwa sana wakati wa split ya worldwide na mambo kama hayo. She is one of the strongest pillar ambao walisimama na kupigania Injili. Kwa hivyo tunashukuru pia John Gathirwa ambaye ni bishop aliyemzika mam wa Laikipia West. Ulifanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu, na tulibarikiwa sana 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 kwa sababu ya kazi kubwa. Hatuwezi kwa kusahau Maitai, Maitai ambao alitoka all the way from Nakuru. Maitai, mama amekulea, Pastor Maitai, mama amekulea kama mtoto wake, na tukumbushe ya kwamba vile ambavyo ulivyookoka usiku ule na mama yako akakuombea wokovu, mtu wa pili kwenda kumwambia umeokoka ni mom, very early in the morning, kaenda kumwambia mom, nimeokoka, na amekulea mpaka ukafika kile kiwango cha kuwa mchungaji. Pia tuna mchungaji Kirugo ambaye pia mumelelewa na mam kama watoto wake, na pia kuwapatia heshima kama wachungaji wake. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Pia ningetaka kushukuru kanisa langu la Gospel Times ambalo lilijikakamua sana ikiwa limeongozwa na mchungaji wetu, Bishop Mwai. We are so grateful, sir, kwa sababu ya kazi kubwa ambao ulifanya kumobilize team ambao ulimobilize very early in the morning. Tukiwa Nyahururu ulikuwa umefika pale ukiwa na team kutoka Gospel Times. God bless you. Pia nashukuru wengi ambao walisimama nami from the church.
God bless you so much. Pia nashukuru Glorious Church wakiwa wameongozwa na Reverend Kinyua ambaye walichukua timu kubwa sana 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 sana, na asubuhi na mapema tukakutana Nyahururu katika mochari, na uibaji na furaha mlioonyesha, niliwaona ni kama nyinyi ndiyo mama yenu aliyepumzika. So God bless you, God bless you katika jina la Yesu Kristo. Pia nataka kushukuru mchungaji Pastor Muiruri ambaye wakiwa na Brother Ken ambao waliachwa hapa kanisani, na baada ya kuachwa kanisani hawakuacha moto uzimike hapa kanisani. Tulihitaji maombi yenu sana, na mkapigana na mkaomba, na asubuhi na mapema mkaendeleza injili mahali hapa. Hivyo Mungu awabariki sana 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 sana. Tulihitaji maombi yenu, pia tulihitaji mtu ambaye atasimama katika pengo na mkafanya kazi hiyo. God bless you so much. Pia ningetaka kushukuru Mungu ni kwa sababu ya familia, my immediate family. Wakati mambo mengi yanafanyika, huwaga kunapatikana migawanyiko na mambo mengi, but I'm so grateful because of my brothers and sisters. Ni kwa sababu mlisimama pamoja, tukalia na pamoja tukainuka, tukajifariji na tukaendelea. Specifically, I want to thank my brother-in-law ambaye wakati hili jambo lilifanyika na nilikuwa na machozi mengi, sijui nifanye nini, sijui nianze namna gani. Nakumbuka my brother-in-law Buru, nilimpigia simu na kuna maneno alinitia nguvu sana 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 sana. You know, there's when you need somebody who can speak to you. Na akaniambia tutapigana na hili jambo tutaliweza. So I'm so grateful, so so grateful. Ni kwa sababu yako my brother-in-law, God bless you so much. I want to thank my cousins angeongozwa na Rachel na mume wake Gituri, Elder Gituri. Nataka kusema kwamba mmekuwa baraka sana, mmekuwa watoto wa karibu sana kwa mam, kwa karibu sana sana kwa mam. Mlianza na mam, alipogongwa ni nyinyi mlimpeleka hospitali. Rachel ukawa pamoja na mam, ukasimama na yeye, na ulikuwa wa mwisho, tulikuwa na wewe even when she passed on. Kazi ambayo mmeifanya, gari yenu tulitumia kwa kazi nyingi sana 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 sana. Hatutawahi sahau mambo kama hayo. God bless you so much. Hata kama nyinyi ni my cousins, I want to let you know that you mlifanya kazi nzuri. Pia Jackie from my aunt's place, Mungu awabariki sana Jackie, kwa sababu pia ulitutia nguvu na ukatubariki sana sana. Ulikuwa wa karibu, you mobilized a great team ambayo ilipata kusimama nasi wakati ambao tulikuwa tunahitaji msaada. Pia uliniletea jamaa alikuwa akiitwa Rodrick. Pia ninakushukuru Lord Frick kwa sababu umekuwa a very good mobilizer. May the Lord bless you. Hata kama tujuani, ulichukua mzigo kama ni wenu, ukabeba mzigo katika grupu, ukamobilize mambo mengi sana mkiwa na Chosen Ken, na mambo makubwa yakafanyika. Kwa hivyo mlisimama nasi marafiki zetu, mlikuwa wa baraka. I want to tell you, you supplied us with all that we needed. We had more than enough. Ni vizuri kuambia kwamba we had more than enough. Mulitubariki sana. Pia brethren from Kimbo, God bless you so much. God bless you so much. Ni kwa sababu ijapokuwa niliondoka, hata sikuambia nikiondoka, but mkiwa ndugu yetu Pastor alipowaelezea Justin, naye akashukulia Pastor Justin, na hapo mkajimobilize nyinyi wenyewe, mkawa mkasimama na mkachanga pesa, mkanitumia messages, mkanipigia simu, and I want to say that I'm so grateful. Watu wa Kimbo, may the Lord bless you so much. Yale ambayo mlifanya ni zaidi ya yale tulitarajia kutoka kwenu. Mliojionyesha ya kwamba nimekuwa mchungaji wenu na mkanifariji sana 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 sana. Kwa hivyo God bless you so much. God bless you, God bless you. Kile nitasema na mam, Ni kwamba mam ameenda kupumzika. Mam alikuwa mwinjilisti, kupitia mikononi mwake kumeinuka watu wakubwa ambao wanaigonga Injili, na sisi pia tuko vile tulivyo siku ya leo ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ya Injili Mungu ametufanyia. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya miaka 82 ambao mama alipumzika naye. Wakati nilikuwa nikiongea na mama baada ya kupumzika, nilimwambia hata kama ningeambiwa aongezwe siku zingine singekubali, kwa sababu nilimwambia whatever you have done is enough, you need to rest. Kwa hivyo mbarikiwe sana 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 sana. Amen. Baada ya hayo mambo kufanyika, tukarudi nyumbani, na tuliporudi nyumbani tukawa sasa we are ready to start another season. Nilikuwa nasikia mchovu sana, kwa hivyo nikafikiria nitapumzika, lakini haikuwa hivyo, ikawa bado tumeandamwa na jambo lingine. So in the other part, I want to let you know that we also lost our mother-in-law. Kwa hivyo this is what happened. When we came home on Thursday, nikaambia mke wangu ningetamani twende tukamuone mam tarehe 27. Na my wife ako hapa, na akaniambia kwamba angetaka twende Wednesday. Wednesday ilikuwa tarehe 29. Amen. Ningetaka aongee kidogo, alafu tutaendelea. So we are talking of our mother-in-law, and my wife is here. I know she is also mourning. Tumempumzisha Saturday, so it is only one week tunapoongea.
Yaani mume wangu akaniambia anataka twende tukaone mama yangu, na ikawa ya kwamba nikamwambia wacha twende Wednesday, akaniambia wacha twende leo, na tukawa tulikuwa na mgeni alikuwa anakuja kututembelea, tukamngojea. After mgeni alipoenda, yani wakati baada ya kutoka, yani shughuli ambazo tulikuwa nazo, ikawa ya kwamba mume wangu akaniambia nataka tuende tukaone mama yako Monday. Nikamwambia wacha tusiende Monday, wacha tuende Wednesday kwa sababu kuna mgeni nilikuwa nagojea. Akaniambia anahisi tuende tu hiyo Monday. Mimi nikamwambia basi mgeni akija jikwetu ni hapa tu Ruai tutaenda. Mgeni akakuja na tukatoka kitu saa 10 na tukateremka Ruai na nini. Baada ya kuingia huko nikaenda mahali mama yangu amekuwa mgonjwa kama miaka 2 hivi amekuwa mgonjwa. Sasa nini baadaye tukaenda kumwangalia mahali alikuwa, maana yeye tu alikuwa anatekiwa care, alikuwa anapewa chakula, angeweza kutoka mahali yako. Nikaenda na for the first time nikahisi maombi inatoka ndani. Oh, sio mimi, okay. Nikahisi maombi yalikuwa, yani nilikuwa na kilio mingi, nilikuwa naomba na kilio kubwa sana ndani yangu, ni kama kuna kitu, na nikawa naambia Mungu, Mungu, mama yangu ameteseka ya kutosha. Kama Mungu ni mapenzi yako, kile utakachofanya, mimi Mungu nimemwachilia mikononi mwako, wewe fanya tu kile unaweza kufanya. Ni kwa sababu mimi sitaki akae katika hali hii. Kila wakati saa zingine analia usiku na uchungu kwa mwili, na hakuna kitu kinabadilika maishani mwake. Na ni kwa sababu nilijua ya kwamba kona Yesu, nikamwambia Mungu hiyo siku ninamaliza, ninajikuta tena ninaomba. Na nikaomba Mungu, nikamwambia mimi nimemwachilia mikononi mwako, mimi nimemfungua, kama ni mapenzi yako Mungu umchukue, mimi Mungu nimemwachilia.
Mungu fanya mapenzi yako. Na nini, huyo mama ambaye tulikuwa tunaomba na yule alikuwa anamtekia care, akaniambia mama yako amebadilika, amekuwa amerudi young, na hata tukaona ni kama anabadilika, akawa mweupe vile alikuwa mweupe. Yani ni kama mtu ameingiwa na amani, ni kama kuna kitu alikuwa anagojea, ni kama alikuwa amegojea nikuje tu niseme haya maneno, kwa sababu baada ya kwenda nyumbani yani nikaongea na my sister, hata my sister akaniambia amefungua mama yake. Na baada ya kukaa hiyo wiki, on Sunday tukaja church. Tukiwa katika nini church, my daughter akatoka na wimbo wakati akatoka na ile wimbo inasema ya kwamba wakati nitafika mbinguni kwa Baba nitafurahi sana, nitajua ya ulimwengu yamekwisha, nitawaona manabii. Yani akaimba hiyo wimbo mpaka nikashindwa, kweli tunaimba wimbo gani? Kumbe dakika zile tunaimba hiyo wimbo, mama yangu ako katika yako mahali pale pa kwenda, kwa sababu saa 9 ndio nilisikia ya kwamba aliweza kupumzika.
Amen.
Sasa from there sasa ndio tukapewa hiyo ripoti, tukaenda nyumbani, tukakuwa na wakati huo wote tukiandaa haya mambo. Tumeona Mungu akifanya mambo mengi, tukaona watu wengi wakija on our ways, familia yetu yote wakaja, na hata nini, tukawa na kanisa ya mahali baba yangu anaenda saa hizi Crisco New Testament, na Mungu ametusaidia katika haya yote. Tumeona Mungu, tumeona upendo mwingi, tukakutana hata na watu wengi, hata wale ambao tumelelewa nao mahali tulitoka saidi ya Kawangware. Nikaona watu niliacha, wengine niliacha, saa zingine hata saa zingine walikuwa wanakunywa pombe, lakini sasa wameokoka. Nikaona Mungu, yani nililetewa watu wengi ambao nikaona ya kwamba mama yangu alikuwa anapendwa. Hata kuna yule pastor ambaye alituombea wokovu, yule ambaye alikuwa pasta wangu nikiwa Sunday school, baba yangu akaokoka kwa mikono yake, mama yangu akaokoka, hata shosho yangu ambaye alikuwa zamani akaokoka. Watu wengi kwetu wakaingia kwa wokovu kupitia yeye. Nilikuwa nimekaa miaka mingi bila kumuona Bishop nini, Bishop eh? Babu, Bishop Babu, Cyrus Babu, hiyo ndiye baba wetu wa kiroho. Nikamuona siku ingine na roho yangu tu nilipomsikia sauti wakati kulikuwa na maombolezi akiwa mbali akiongea, hiyo kitu ikaguza moyo wangu na ikatia moyo wangu nguvu sana. Na hata namshukuru Mungu kwa sababu kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa rafiki sana, alikuwa anaitwa Kagweria. Wakati alisikia haya mambo alikuja mapema akanikalisha throughout that time, tukakaa na yeye. Kwa hivyo kuna mambo mengi Mungu ametenda, kuna uaminifu wake tumeona, na tumeona Mungu akiwa upande wetu. Na Mungu ni haya tu, Mungu awabariki wote ambao walihusika katika haya mambo. Siwezi kuwataja nyinyi wote, lakini ninasema ya kwamba Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema, na Mungu awainue na njia ya ingine, na Bwana awabariki sana. Niliona hata watu wengi kutoka Kimbo, niliona watu kutoka kanisa ya Gospel Times, niliona watu wengi ambao walikuja. Nilikuwa naona watu hata nikiwa mbali ninawaona ndio hawa marafiki zangu wengi. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye alikuja, mtu yoyote alihusika katika njia ya kusupport finances, mwingine saa zingine kutuombea, Mungu awabariki nyote kwa sababu ya zile, yani vile mmetutia nguvu, ndiposa tuko na uwezo wa kusimama. Bwana awabariki sana.
Amen, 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 amen. Kwa hivyo kama vile mke wangu amesema, tulienda kutembelea mom 27th, that is on a Monday, na tukaomba na yeye, niliomba na yeye, alafu baadaye my wife akarudi, wakakaa na yeye sana, karibu nimuulize kwani hatuendi nyumbani, kwa sababu tulitoka huku karibu saa 4 ya usiku, na alipotoka tu akaniambia nimemrelease mom. Hiyo ni tarehe 27, naye tarehe 4 the following week, that is on Sunday, ndio nilipokea ujumbe, nikapigiwa na dad Na aliponipigia, najua wazee wana huwaga wana convey message yao, wanatoaga tu wazi, hawanaga kuficha. Sasa aliponipigia akaniambia, sasa ningetaka niambie my wife aende. Akaniambia mambo imeharibika. Nikamuuliza nini kumefanyika, akaniambia nikikwambia hivyo si unajua vile nimesema. Kamwambia hapana, niambie. Akaniambia ameenda, and that was that. And nilipopokea hiyo maneno ilinisumbua sana. You know, there is when you think ya kwamba I am very strong na mambo inaendelea, but you realize that you are not strong. Kwa sababu sasa nilikumbuka vile ambavyo nilikuwa nina contend na watu nikiwaelezea ya kwamba mom has passed on, na ile challenge na ile uchungu niliona ndani ya watu na hiyo kilio, hata kama nilikuwa hata mimi nimepoteza, but the pain niliona watu wakipitia, sikuwa nataka. So now imefanyika, I'm supposed to go niambie my wife mama yake hayuko, because mi ndio nilijua, mi ndio nilipigiwa simu and it was, nilikaa kanisani nikafikiria how to go about it, nikaanza kusikia nina uoga, nikaanza kusikia sina nguvu, but I thank God because when I went I found that the Lord has prepared her and all through Mungu ametupa nguvu, ametusimamisha na hayo mambo yamepita. Kwa hivyo kama vile amesema, tunashukuru sana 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 sana. We are very grateful because of the church, the New Testament Church ambao mama alikuwa akishiriki. We are also grateful because of Crisco Church. God bless you, Ruai. We are also grateful because of Pre-Pentecostal Church ambaye mama amekuwa kwa miaka mingi, na pia kile kilitufurahisha sana kabisa na kikatutia motisha sana ni kutembelewa na Pastor Babu. Kama vile mke wangu amesema, yeye ndio aliwaombea wakaokoka, ndiye alimuombea akaokoka, na kupitia yeye familia yake yote ikaokoka. So ndiye amebatiza mama yeye, na ndiye amebatiza mama yake na familia yake, amewalea. So when we saw that old man pale, our heart went for him, na yeye ndiye alikuwa mgeni mkubwa, hata kama si alikuwa anamsika, he was the special guest in that meeting, na tukashukuru sana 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 Pastor Bishop Babu wa Free Pentecostal ni kwa sababu ya kuja. When we saw you, we were very very grateful. Tulijihisi kama watoto wadogo wakiwa kwa mzazi wao. Kwa hivyo I'm very grateful, na nimalizie pia ni kusema kwamba nashukuru sana kwa sababu ya wale watu ambao walifanya a lot of mobilization. Kama vile nimesema, kuna wakati mwingine hujui ufanye nini, hujui uanzishe group, hujui unyamaze na jambo, but I'm so grateful because of those who mobilized. Kama vile nimesema, Brother Ken ambaye alikuwa very vocal in our past, and Brother Albert ambaye pia baada ya askofu wangu kuniambia nianzishe group, ambaye alitake charge na akawa na mobilize watu sana. Pia our brother ambaye nimesema sijawahi kutana naye anaitwa Rodfrey, ambaye amekuwa a very good mobilizer. Aliposikia tu na akawekwa katika grupu na my cousin, aliingia ndani and the way he did the work mara ya kwanza na mara ya pili ilitu encourage sana. Hapo tunapomalizia, ili nipatie my daughter because I also know that yaweza kuwa wale wengine hawaku feel impact kubwa sana interpretation, but she went through what we went through, na ako hapa, wacha aseme jambo moja.
Kitu yenye nitasema ni that I am grateful to God kwa strength yenye ametupea through the whole season. Yenye tumeambiwa hapo haikuwa rahisi, it was difficult. Nakumbuka venye mama, I think ni dada alinipigia akaniuliza, mama amefika? Nikamwambia bado. Mama akakuja akaniambia, ah, sijui nimeambiwa niende, lakini sijui nini kunafaa kufanyike.
Nasikia kwa hati yangu nimejiambia, Mungu usikubali kukuwe ni kuna kifo ingine. Lakini Mungu ndiye anakuanga na mpango wake. At the end of the day ndiye anakuwa na mpango wake, na tumeona his glory through the whole thing, mazishi ya Shosho Muthoni, that venye alitu comfort. Nakumbuka wakati wa sijaienda mazishi yenye watu wali, lakini that mazishi, hiyo ni mazishi venye ilifika ni saa ya kuweka sanduku kwa shimo, kulinyesha kabisa, kulinyesha venye hakujai nyesha, kulinyesha ajabu mpaka hakuna mtu mwenye alipata chance ya kulia. Ikakuwa ni Mungu anatufuta machozi, ye mwenyewe anatufuta machozi, na through the whole thing tumeona Mungu amekuwa mwaminifu. Bado muoni, sidhani ati kusema ati hii ndio itakuwa mwisho. Memories zetu bado zitakuwa zinawakumbuka, lakini kitu yenye tunasema that at least we have hope, we have hope that at the end of the day, venye mama amesema that tukiona manabii huko mbinguni, we will see our loved ones, na hiyo ndio the hope that we have in Christ tukifika mpaka mwisho, yeah.
Amen. Kwa hivyo mbarikiwe sana. We are so grateful as a family. My family and the entire family of Mwangis and Njugunas. We are so, so grateful. So, so grateful. Mungu awabariki sana, ni kwa sababu mmekuwa wafariji. Biblia inasema kwamba naye anayefariji atafarijiwa. Kwa hivyo naomba kwamba Mungu naye akatume wafariji katika maisha yenu wakati wowote ambao mtakuwa mkimhitaji. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Bwana. God bless you. God bless you in Jesus name.